Ghafla tukaona watoto wanakimbia, then tukatoka ili kuwarudisha watoto, lakini tukakuta tayari na wazazi wameshafika. Tukachukua hatua ya haraka, tukagonga kengele ili watoto wakusanyike pamoja. Wale watoto walikuwa wametoka kwenye mitihani. Bahati niseme sijui ni bahati mbaya, sijui ikawaje, wale waliokuwa na wenyewe darasani na wenyewe wakatoka mbio wakaanza kufuata wazazi wao. Kwa hiyo tukashindwa kuwa control wazazi, baadaye wazazi wakaanza kuleta fujo darasani, wanataka kubeba watoto wao, walimu wakashindwa kuwa control, ndipo askari wakaja wakatusaidia.
Okay. Mitihani ilikuwa ikiendelea na imesitishwa kwa sasa kwa muda, pengine utaratibu utakuwaje?
Utaratibu ni mpaka hapo tutakapo shule itakapotulia, mitihani itaendelea. Hali ya hewa itakapotulia kabisa, tutaendelea nayo kesho.
Samahani, jina?
Jina unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Dora Mbele, afisa elimu kata ya Chemchemi.
Don Do.
Dora Mbele.
Wananchi ni wengi, wameanza kurusha mawe, wanatishia walimu wasitoke ofisini. Tukajaribu kuongea na walimu na utawala wa shule, ikaonekana ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wa darasa la kwanza walikuwa wanatoka shule kwenda nyumbani. Wanafunzi hao walipofika mtaani wakadai kwamba kuna gari imeonekana imebeba watoto wawili, lakini baada ya kuwahoji wale watoto wengine, baada ya kuhoji kwa kina lakini mkuu wa upelelezi aliwafuata wale watoto na kuwahoji, baadaye ikaonekana kwamba wale watoto wanasema hizo taarifa nao wameambiwa. Lakini mpaka sasa hivi tumewahi eneo la tukio, shule ni nzima na tumeweza kuwasambaratisha wananchi na wazazi ambao walikuwa wanafanya vurugu hapo kutupa mawe. Tumetumia mabomu ya machozi machache na mpaka sasa hivi tumeweza kukamata watu 12 ambao tunao kituoni, wale wametupa mawe, wametupia mawe kwenye magari ya polisi.
Lakini nataka niwathibitishie wananchi wa mkoa wetu wa Tabora kwamba jambo hili ni jambo ambalo sisi tunalifuatilia kwa karibu na kusiwepo na hofu ya aina yoyote ile iwayo. Napenda tena kurudia kwa mara nyingine kusema kwamba nawaomba wananchi watulie, wataona tutakavyofanya. Na kama kuna mwananchi yoyote ambaye ana taarifa yoyote inayohusiana na tukio hili ambalo nimelisema hapa, nawaomba kwa moyo mkunjufu wananchi hao wajitokeze, na sisi tutachukua hatua inayotakiwa. Tutaimarisha ulinzi na doria katika maeneo yote ya shule zetu ili kuona kwamba watoto wetu wanakwenda shuleni bila kuwa na hofu, bila kuwa na wasiwasi.